In 2002 wakati Raila alisema Kibaki tosha na Musalia akasema Uhuru tosha, sisi hata tukusikia Musalia Mudavadi wetu, tulisikia Raila Odinga, tukasema tunatembea na wewe kwa ile NAK. In 2007 sisi tukakuja tukasema tunasimama na baba, na tukasimama na baba. Wakati waliibia baba kura, sisi ndio tulichoma tairi nyingi sana hata kuliko nyinyi hapa kwenu. Sisi tukasimama na baba 2007. 2013 wakati ndugu yetu na baba yetu mkubwa Musalia Mudavadi aliona kwamba yeye haifai akuwe kwa chama moja na Raila, akaenda kusimama kando na Raila akasimama. Bado Western Province ile ya kitambo ilipigia Raila kura, haikupigia Mudavadi kura. Tukasimama tena na baba. In 2017 wakati tunaona baba amesema kwamba risasi imebaki moja na hiyo ndio wakati yake ya mwisho, tukaambia Musalia, hata kama unatosha wewe ngoja tena, tukasimama na baba. Sasa mandugu zangu, 2022 risasi mlikuwa nayo moja, mkapiga ikapiga misi. Mimi ningependa kuomba, ukiona mchezaji anacheza vizuri, mchezaji anachenga kabisa, anapiga mpira inagonga post, anafunga bao, wanasema ni offside, hawahesabu. Kile kitu mnafanya kama wewe ni coach, hapana anza kutukana huyo mchezaji ati ana bahati mbaya. Huyo mchezaji inafaa aheshimiwe vile sisi tunaheshimu bado Raila Amolo Odinga. Lakini wewe kama coach inafaa ufanye substitute. Useme wewe mchezaji kuja pumzika hapa kidogo, wacha tuweke mwingine tuone kama atafunga. Sisi tumepiga hesabu vizuri, sisi kama makoch wananchi tumeona Raila anaheshimika vizuri Kenya nzima na ako na watu, lakini kufunga bao ndio hawezi funga. Tungependa tuombe akuje tu apumzishwe kidogo kwa bench, tuweke hapo Musalia Mudavadi yule ambaye anaweza funga bao dakika ya mwisho. Kwa mimi naomba bwana, na tumeomba hapa, naongea vibaya? Mtu akiongea, mtu akiomba anaongea vibaya kweli? So sisi tunaomba tafadhali, kama marafiki zenu, kama majirani zenu, ikifika 2022 tafadhali pia nyinyi msimame na sisi.